Ni mkutano wa siku mbili uliowahusisha wadau wa utafiti wa magonjwa ya binadamu ulioandaliwa na Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR kwa madaktari wakuu wa mikoa na wilaya kutoka mikoa 7 ya Nyanda za Juu Kusini, uliofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Usungilo jijini Mbeya. Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustin Ndugulile amewataka watafiti wa magonjwa ya binadamu kuweka bayana utafiti mkubwa unaofanyika na watafiti kwa kujitangaza.
Kuna tatizo jingine, watafiti mnafanya publication. Leo nimetembelea maabara, nimegundua tunafanya mambo makubwa sana. Zaidi ya tafiti 11 za chanjo za ukimwi zimefanyika Mbeya. Jambo jingine ambalo sikulijua, hata chanjo ya Ebola tunafanya hapa Tanzania. Tafiti kubwa ambazo zimepelekea mabadiliko hata ya dawa zinazotumika katika kifua kikuu zimefanyika Tanzania. Yote haya hatuyasemi. Hatuyasemi. Sasa nitaka niongee na nyinyi watafiti, ndio maana nikasema leo naacha speech kidogo. Leo tuko Mkoleni tunafundana kidogo. Si ndio? Hey, ni vizuri kufanya tafiti kwa ajili ya kufanya publications na kuweka katika international journals, kupata sifa za wenzenu, your peers, is excellent. Lakini mkumbuke vile vile na nyinyi taasisi ya serikali tuliwawekeni mahususi kwa malengo mahususi, na nyinyi mtushauri. Mbona yule ambaye anawalipa mshahara na nyinyi hamumshauri? Sijui umeelewa vizuri? Unaweza mkawa mnafanya publications, una publication 100, unafanya ngapi katika international peer review journals. Hatuna shida na hilo. It's good for your career advancement, for your ego in terms of research. Lakini mimi na tatizo moja, na hili nataka niliseme. Kazi mnayofanya sisi hatuioni. Leo nimekuja kupita hapa nimekuta mnafanya mambo makubwa sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa hospitali ya rufaa kanda Mbeya Dr. Godlove Mbwanji amesema kuwa utafiti kwa watafiti unatoa majibu ya changamoto za afya kwa binadamu na kuwa ni sehemu ya usalama wa taifa.
Kuwa na tafiti ambazo zinajibu changamoto zetu za afya, na katika hili umesisitiza katika national agenda ya utafiti katika masuala ya afya, na nilikuwa nanong'onezana pale na DG na mkurugenzi pia wa utafiti. Taarifa njema ni kwamba wameshakamilisha rasimu ya agenda ya utafiti katika taifa, na juma lijalo watawasilisha rasmi wizarani ili taratibu za mwisho zifanyike kwa ajili ya launching na kuanza kufanyia kazi. Na pia nikushukuru sana kwa kutuhakikishia swala la kwamba fedha sio tatizo, ni sisi kuja na mawazo. Na mimi naomba sisi pamoja na wenzangu, kwa maana ya waganga wakuu wa mikoa, waganga wafawidhi na wataalamu wote katika masuala ya afya, tuchukue hii kama changamoto, kwa sababu swala la afya kwangu mimi naona ni sehemu ya mwendelezo wa usalama wa taifa. Na unapozungumza masuala ya utafiti, maana yake ni kuweza kushughulika na haya matatizo ambayo yanaweza kuondoa maisha ya watu wetu katika hatua ambayo utaweza kufanya sasa intervention, kwa maana ya kufanya kufanya zile afua mbalimbali.
Leo kuna mkutano wa watafiti ambao unafanyika hapa Mbeya, na mkutano huu umeandaliwa na Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, wakishirikiana na wadau wetu ambao tumekuwa tunashirikiana nao, lakini wamefanya kitu vizuri zaidi, wameshirikisha na timu za watoa huduma katika mikoa 7 ambayo iko katika nyanda za juu kusini. Na lengo la mkutano huu ni kuja kutoa taarifa za tafiti mbalimbali ambazo wanakuwa wanazifanya ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo na mimi nimewapongeza kwa utaratibu huo, lakini nimewataka waende mbali zaidi kuhakikisha kwamba tafiti zinazofanyika Tanzania zinajibu changamoto ambazo na sisi tunazo katika sekta ya afya. Kwa mfano, nimewaambia kuhusiana na changamoto ya wanaume kutojitokeza wengi kupima ukimwi. Sasa ni lazima wafanye tafiti kutuambia ni changamoto gani ambazo wameziona au vitu gani ambavyo vinawakwamisha wanaume kutojitokeza kwa wingi kwenda kupima ukimwi. Kwamba hizi tafiti ambazo kubwa ambazo wamezifanya wahakikishe kwamba zinafika kwa watunga sera. Taasisi yetu ya tafiti hapa imefanya mambo makubwa katika masuala ya chanjo za ukimwi, zaidi ya 11 zimefanyika hapa hapa Mbeya. Lakini chanjo ya Ebola tafiti zimefanyika hapa hapa. Tafiti kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu sugu, tafiti zimefanyika hapa Mbeya, na tafiti ambazo zimefanya kufanya maboresho makubwa duniani.
Lakini sasa inawezekana nchini hatuzijui. Sasa nimewaambia sasa haya mambo makubwa ambayo wameyafanya ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wanayafikisha katika vyombo husika, na nyinyi waandishi wa habari mvipate, ili na jamii waweze kujua kwamba hizi taasisi zetu zinafanya kazi kwa utaratibu gani. Watafiti wetu wanaaminika kidunia na wamekuwa wanaenda kufanya tafiti mbalimbali na kutoa wasilisha matokeo ya utafiti wao huko duniani. Sasa hii inaendana na hoja yangu ya msingi, nikasema ni vizuri haya wanaenda kuyasema duniani na tafiti ambazo zimefanyika Tanzania kwa ubora wa kimataifa, ni vizuri nao wakajenga utaratibu wa kuja kutuhabarisha na sisi kama serikali tuvijue, ili na wao sasa tuwapongeze kwa yale mazuri wanayofanya. Hatukatai Tanzania kutofanya utafiti wa kitaifa, hatuwezi kaa ni nchi ambayo inaishi kipekee pekee, lakini tunasema kwamba yale matokeo ya utafiti yanaweza kutusaidia. Kwa mfano mimi napata shida, tunatibu watu malaria, tunasema mtu akiumwa homa anasema ni malaria, lakini 70% ya homa sio malaria, Ni magonjwa mengine tofauti. Sasa wanatakiwa tuambie hizo homa tunazoziona Tanzania ni homa gani? Ni dengi, ni virusi, ni mgonjwa nani wa gani ambao tunasababisha, ili sasa na tuweze kutoa matibabu sahihi. Sasa kutuambia tu kwamba sawa tunafanya tafiti nzuri za malaria, wanaenda kuchapisha katika majarida ya nje, sisi ambao utafiti umefanyika hatuyajui. Hilo ndio sasa nilikuwa nataka tuliweke vizuri kati ya hizi tafiti na kuhakikisha kwamba nako na sisi wanatupatia taarifa ambazo zinatusaidia na sisi kuboresha sera zetu. Na nimetolea mfano pale wa malaria ama na hizi magonjwa ya mbu sasa hivi. Mbu sasa hivi wengi wanakaa nje, hawakai ndani ya nyumba. Sasa inawezekana tunawekeza sana katika vyandarua, lakini mtu anaumwa nje. Zamani mbu ulikuwa unamsikia analia, siku hizi mbu anaumwa kimya kimya. Sasa tufanye nini ili kuhakikisha sasa tunaweza kuwadhibiti hawa mbu katika mazingira haya? Ama hizi dawa za mbu tunazosema zinaua mbu, kweli zinaua mbu? Hivyo viuadudu tunavyosema vinaua mbu, je, vinaua mbu?
Nini lengo la mkusanyiko huu kwa watafiti wa magonjwa ya binadamu? Profesa Yunus Daudi Mgaya ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya magonjwa ya binadamu NIMR, anasema.
Mkusanyiko huu ambao umeleta wadau kutoka mikoa 7 una malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kufahamisha umma kuhusu mradi wetu wa TB, tunaita TB Sequel, ambao tunaufanya na nchi mbalimbali Afrika, kule Afrika Magharibi, Gambia, lakini pia Afrika Kusini, Mozambiki na sisi hapa tukishirikiana na Wajerumani ambao ndio washiriki wetu kwenye utafiti huu. Lakini lengo lingine la pili la kuwepo hapa, NIMR tumeamua sasa kwa makusudi kabisa kwamba tafiti ambazo tumekuwa tukifanya muda siku nyingi tunaibua matatizo sisi kwa kutokana na mwingiliano wetu na jamii, lakini vituo mahospitali ya mikoani, mahospitali ya wilayani wanaibua matatizo haya kila siku. Wao kila siku wanakusanya takwimu. Kila mgonjwa anayekuja hospitali anaacha takwimu nyuma. Kama kaja kutibiwa malaria, kutibiwa chochote, anaacha takwimu nyuma. Sasa swali la kujiuliza, hizi takwimu zinaenda wapi? Zinafanyiwa kazi gani? Kwa hiyo tumeita hawa madaktari au madaktari wa mikoa au regional medical officers na madaktari wakuu wa wilaya ili tuzungumze nao, watuambie matatizo ambayo wanayo, maeneo ambayo wanahitaji tufanye utafiti, ili kuanzia sasa kwenda mbele sasa tafiti zetu ziwe sasa ni kama tumeongeza jeshi la kufanya utafiti, na hili jeshi ni hawa madaktari bingwa na madaktari wenye taaluma mbalimbali za kitabibu kwenye mahospitali yetu ya mikoa na ya kanda.
Kutoka hapa katika kikao hiki cha watafiti wa magonjwa ya binadamu wa mikoa 7 ya Nyanda za Juu Kusini, kwa niaba ya mwenzangu Joseph Mwesango, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.